Ulimwengu ya kisiasa ya Tanzania. Tunataka watu wanaomwabudu Mungu na wanamwamini na waadilifu na wenye uzalendo na nchi yetu. Hizi ndio watu ambayo tunataka ikue tukue nao. Naomba sana tufanye hii jambo, badala zake tuandike na maskandali yake yote Bwana Chakwera ambayo kafanya, na ndio sababu ambayo inatufanya hatutaki kabisa huyu akuwe kiongozi wa convoy ambayo inaweza kuja kuleta reconciliation. Hata hivyo reconciliation sisi tunayoitaka tukakutane ICC, kwa sababu tayari tumekuwa tumefanya kiapo, tumeandika affidavit na tuko na ushahidi na maraia mingi iko tayari kutoa hiyo ushahidi. Hiyo ndo tunataka. Muhimu zaidi tunataka, narejea tena, before Friday, Samia, kila mtu ambaye zile maiti atupe peke zetu, tujue nini tunafanya. Leo saa 9 dakika 23 alfajiri kwa satellite walikuwa wanajaribu kuondosha hizo maiti. Hii ndio muhimu. Naomba sana tushirikiane kupinga hii convoy wazi wazi kabisa, wazi wazi kabisa, kwa sababu Lazarus Chakwera sio mtu ambaye anaweza kuaminika. Naomba kufika hapo sasa niweze kusikiliza na watu nyingine.
Safi, umefafanua vizuri sana. Basi nani Elias nitakushusha apande mwingine.
Sama, ngoja kabla hujanishusha hapo niweke kitu kwamba okay, sawa, kwamba serikali, wahuni wa CCM na wazee ambao mpo Tanzania ambao mmesimama nyuma ya huyu mgongo huyu mama, please okoeni hili taifa.
Sekunde moja, watu wako wengi sana chini, wako wengi sana chini, mwisho ndio wananichukia, baadaye wananifungulia live, wanaanza kunitukana.
Sauti hizi mtakuja kuzikumbuka baadaye, baada tumeshaingia kwenye matatizo makubwa sana ambayo mtashindwa kuyasolve. Okoeni hili taifa, mwambieni huyu mama anachokifanya ni uhuni, mwambieni huyu mama anachokifanya ni kupoteza taifa hili. Naombeni muongee na huyu mama. Tunawaona viongozi mnakaa pembeni ya huyu mama, tunawaona kwenye video, tunawaona haya yote, taifa letu linaingia mpaka hapa. Mpo mmekaa mmetulia, hamsawishi, hamuongei kitu chochote, hamumkanyi huyu mama, hamumwambii huyu mama anapeleka taifa letu pabaya, lakini mmekaa mmetulia. Sasa sikilizeni, sikilizeni vijana wa Tanzania, sisi kizazi kipya hatuko tayari na hatutakubali kwa yani, Samia wewe ni muhuni, system yote ya CCM nyinyi ni wahuni, hatutakaa tukakubali na hatuafikiani. We are not, yani hatuendi upande wenu. Tuko tayari, mimi niko tayari kubeba bunduki kuingia msituni kwa ajili ya taifa langu. I swear. Niko tayari kupata udhamini taifa jingine.
Acha maneno hayo bana, acha maneno hayo.
Kaka, lazima tuambie, kaka, lazima tuambie. Samia, Samia no.
Tuna technology safari hii, tumechazi Zoom mpaka maiti.
Okay, sawa. Lakini tuwaambie hawa watu, lazima tuwaambie kaka, taifa ni la kwetu.
Basi inatosha nani, inatosha, inatosha, inatosha. Punguza munkari.
Wanatuumiza, wanatuumiza Samia.
Ndio.
Kuna watu wako pembeni.
Jamani, mimi sipendi sana kushusha mtu, yaani sipendi, yaani napenda mtu ajicontrol mwenyewe. Kwa hiyo unajua ukifikia stage ya kumshusha mtu unakuwa unajisikia vibaya. Mr. Fares, dakika 2, angalia kabisa saa hapo, watu wako wengi hapo.
Ya, asante. Mi pia nilikuwa naunga mkono kile ambacho amekisema Bwana Habili kwamba of course huyu bwana sisi hatukubali. Kwanza hayo malizano wanaokuja kuyafanya wanakuja kuyafanya kati ya political parties, halafu sisi hatufungamani na upande wowote wa chama cha siasa. Maana yake hatukubaliani na reconciliation yoyote inayotokana na chama cha siasa. Sisi tunachokitaka ni changes ya serikali ya Tanzania, tunataka nchi yetu, that's over. Na hicho kitu ndo tunachotakiwa kukisimamia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nilikuwa naungana na Bwana Habili kwamba atengeneze hiyo schedule ambayo ataifanya, halafu tutaisaini na kila kitu kitakuwa sawa. Taarifa ambayo nilikuwa kuna taarifa nilisema mwanzoni kwamba nitaitoa guys, ni kwamba kwa taarifa ya zile maiti ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye nini mahospitali si wapi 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 wapi, kuna taarifa ya kutekwa kwa daktari wa Geita ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Geita. Huyu bwana ndo admini wa grupu la madokta la madaktari Tanzania, ndo admini. Ametekwa mpaka tunavyozungumza hivi sasa, hajulikani alipo. Kwa hiyo ya taarifa ni hiyo. Thank you guys, we are together.
Yani nchi jamani, yani kila siku mtu katekwa, mtu katekwa kila siku.
Ya ametekwa na hajulikani alipo mpaka sasa hivi.
Nchi inaumiza sana.
Kwa hiyo nafikiri wanajaribu kufuatilia ile nani ambaye aliupdate ile taarifa ya mortuary.
Okay. Na nina taarifa ni ile si niliwasomea hiyo ya Geita ya maiti kuchukuliwa na gari la taka. Kwa hiyo na yenyewe hizo na zenyewe abiri unabidi huko Geita mpeleke satellite, kuna maiti nyingi zimetupwa huko. Okay, na kushusha Fares. Jamani, nadhani mmeshajua ile jamaa ya matobo tobo, nadhani mnamshamuelewa huyo jamaa mwenye matobo tobo ndani ya uso wake, mnamuelewa huyo. Amekosa ubunge, analialia tu, msikubali yule mwizi tu, mwizi kabisa. Karibu Juno, dakika mbili zako. Zitto Kabwe ni mwizi tu yule. Juno, fungua mic.
Haya, mi nilikuwa nataka ni mshukuru tu kwanza Kabili kwa kuanzisha hiyo nani aliyosema hiyo idea hiyo, kwa sababu kuna dada alipanda kwenye live ya Zoo akaongea, sio kwamba tulimcrush, tulimwambia tu hatuwezi kukubali, we were thinking that it's gonna be easy, so, yani kama kitu cha kukataa kwa mdomo, lakini I see serious kama anaweza kuandaa hiyo barua au kama kuna mtu yote ana mchango wa kufanya hiyo petition tufanye. Mi mwenyewe ndo mama wa petition, mnanijua uwaga nikianzisha petition na ikomalia. Alafu kitu kingine nilikuwa naomba Watanzania tuwe wazalendo kwa vitendo. Mange Kimambi amehitaji hiyo peji ya huyo rais huyo, watu wameenda wamemzodoa pale, lakini hapa tuko watu 2K 2 and 3.k, twendeni tukamcrash kabisa, tuonyeshe kwamba we are serious, kwa sababu huyu baba hana haya. Kilichotokea nchini kwetu tunakijua sisi. Yeye ni mzazi, ni baba, hatakiwi kufanya mambo haya anayoyafanya, hana hadhi. Na sisi sio wa Malawi, hatuwezi asitutreat sisi kama wa Malawi. Hayo ndo maoni yangu. Alafu kingine nilikuwa na swali lilitakiwa liwe private, but naomba niliweke hapa wazi kwa sababu pia ni kwa usalama wangu. Kuna mtu amenitumia barua anasema inatakiwa iende Commonwealth, akaniambia kwamba Habili amemwambia is okay, go ahead. Akaniomba na mimi ni forward barua niwepo na yani niwe mmoja wapo wa watu watakaotuma hiyo barua. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuulize kaka Habili, huyo mtu ni kweli tufanye hivyo? Na aliniambia kwamba nitumie email fake. Kwa hiyo mimi naogopa nisije nikatumia nikaweka email, kumbe email mambo yao siyajui sana, sije mwisho wa siku nikahakiwa nikafuatwa huko, maana hao watu hawashindwi. Kwa hiyo swali langu ni hilo, kama itampenda nimemaliza.
Alright, hiyo najibu haraka haraka. Mimi jambo yoyote ambayo nafanya nakuwa naileta hapa public. Mimi sizungumzi na mtu yoyote mambo yetu ya pamoja kwa siri, kwa sababu hii mambo sio story ya mapenzi, so hatuwezi kuongea kwa siri. Huyo mtu mimi simjui, sijapanga naye na sijui hiyo story. Maybe kama Habil mwingine inawezekana, unaweza ukamuuliza Habil yupi. Kama ni mimi, mimi sijui hiyo story. Asante sana.
Yes, na mimi sikukubali kufanya hiyo kazi. Nilimtumia message mchana nikamwambia kama hii message imetoka kwa Abili nitumie ni screenshotie maongezi yako wewe na Abili. Akasema hapa siwezi kutuma screenshot but it's fine, nitamuomba. Nikamwambia kama unaweza muambie leo kwenye live aongee ahitaji.
Tapeli tu huyo, alikuwa anataka akayakoroge tu.
Lakini
La Yesu, utupiganie, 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 utupiganie,
asante.
Ehe.
utupiganie, utupiganie,
Sija anafanya maombi. Okay, Juno amemaliza. Ngosha si yuko kwenye maombi.
Oh my God.
Huyu jamaa wa matobo tobo. Umenifurahisha sana na nani Abil. Hii jamaa ya matobo tobo hii inaitwa Zitto Kabwe. Okay, tunaendelea hapo nani. Da Juno nitakushusha. Jamani muweke zawadi zawadi asiangushwe tena. Alafu na Abil Zile voice zile watu kila siku wananisumbua. Zile voice sijui kama unazo zile za Ikulu ile ya kwa Msigwa.
Ndio. Voice ambazo mpaka sasa hivi hatujaweka public ni ziko 4. Hiyo ambazo bado mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amesikia, na tunataka kufanya hivyo, lakini kuna taarifa kwamba kuna watu wanatekwa. Nimeona comment inatoka kwa Lioness, anasema hata daktari ya Mwananyamala pia ametekwa tayari, na naomba kutoa elimu ndogo, inakuwaje watu kama hivi wanatekwa, kwa kuweza kuzuia hili jambo lisitokezee. Ndugu zangu, unapopiga picha ama video, sasa hivi watu wanatoa metadata ambayo inaweza kuonyesha mpaka IMEI number. Authority, mamlaka ikikuwa na IMEI number ya simu yako, wanaweza IMEI number ile wakasearch, wakapeleka kwa network provider, maana yake akapeleka kwa Vodacom ama Tigo ama wajamaa zozote ile wanauza masimu. Ikiwekwa tu ile IMEI number, Vodacom wanaweza wakamwambia hii ni namba hii, IMEI namba hii inatumika kwa namba ya simu fulani, imesajiliwa kwa jina ya fulani. Ndio maana kila siku naambia hawa majamaa wa network ndio wanakamatisha watu. Sasa ulimwengu umebadilika, usije ukachukua taarifa nyeti kama hiyo alafu peke zako ukaiweka online. Usifanye hizo mambo. Kwanza jaribu kushauriana na mtu ambaye anauelewa kidogo kwa ajili ya usalama wako peke zako. Sasa hawa watu ambao wanakamatwa kwa sababu wanatoa metadata, wanapata IMEI number, inajulikana ikienda pale inajulikana huyu mtu alirekodi ni namba fulani, na wakimuona wanamjua daktari ndo wanamfikia. Sasa hizi voice bado sijaweza kukutumia moja kwa moja kwa sababu ya security pamoja na kuepusha kuharibika kwa ushahidi ambao tayari tumeambatanisha ICC. Lakini naamini kwamba tutaweza kuziplay hivi karibuni baada ya kufanya marekebisho muhimu ambayo tunahisi tunataka kuyafanya. Kwa hiyo nimesoma tu hiyo habari kwamba mtu Mwananyamala ametekwa. Tunaweza tukampandisha huyo mtu akatutajia jina lake, tukawa tunawaweka kwenye njia za kuwatetea hawa watu ambao tunajua kwa uhakika kabisa wamekamatwa. Ni vizuri tutajua majina zao tuweze kutoa attention kwa dunia na kuput pressure. Tutaweza hata kuwasiliana nao tena polisi kuwataka hawa watu waachiwe, inasaidia sana. Kwa hiyo yule mtu aliyosema ni Lioness, tunaweza tukaomba kama itawezekana apande atupe maelezo tujue vipi tunaweza kuput pressure kuwatetea watu zetu. Pia ikifika 10:45 kuna Zoom meeting, itabidi niingie, nitaweza kushuka kidogo niingie kwa Zoom meeting. Kwa hiyo ninaomba sana hawa watu ambao madaktari imekamatwa, ile mtu alikuwa na hakika nazo, tafadhali sana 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 tupe taarifa zao kamili tuweze kuput pressure kwa dunia pamoja na ndani ya nchi. Haya, asante.
Lioness simuoni, mbona kwenye mkeka? Simuoni Lioness. Hayupo. Karibu Systematic, unaweza ukaongea dakika zako hapo mbili faster faster.
Fundi. Mimi kuna kitu tatu niweke clear kidogo, nahisi kuna misunderstanding kutoka kwa dada Juno. Mtu aliyekuwa anamuongelea ni mimi, ni kuna kumuelewesha, nahisi tu alielewa vibaya, so hata Habil hapo anaweza akaconfirm. So nilimtumia Habil kuhusu hiyo issue ya Commonwealth, ilikuwa ni mimi. Yeye nafikiri alikuwa tayari ashaandaa, ila mimi nilikuwa tu nimetoa idea, akasema kweli ni good idea. So nilichokuwa naenda kufanya sikujua kama kutakuwa na process, kwa sababu Habil kidogo anauelewa vitu vingi hivi. So mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa nimeandaa kijibarua ambao pia nilikuwa najaribu kuwaambia watu mbalimbali tuweze kutuma kwenye email zao ambazo ni official, kwa wala sio kwamba eti nilikuwa labda na mpango wote.
Kwa kuna ni barua tu hata mtu ukiiona, hata Mama Scorpion pia kama yupo hapa nafikiri anaweza kuthibitisha nimemforwardia, na ni barua ambayo tu inatoa malalamiko kwa nini mnawaleta watu wa Commonwealth wakati nchi kuna machafuko na vitu kama hivyo. Kwa nilikuwa nimemuomba na dada Juno asaidie pia naye kutuma. Kwa nilikuwa nimeomba tu watu mbalimbali, wala haikuwa na nia nyingine wala yoyote. Nafikiri hata Abila anaweza kuconfirm nilim-DM hiyo issue, akasema tu good idea. Kwa hiyo nikamwambia dada Juno kwamba hata Habila alisema ni idea nzuri. Kwa hiyo ni hivyo tu, nitaka niweke sawa hapo, kuna misunderstanding.
Okay, hiyo imeeleweka. Nadhani hiyo imeeleweka. Nadhani tunalitatua hilo tatizo la Commonwealth kupitia hiyo petition, haina neno. Hiyo imeshaeleweka. Lion sikuoni na ulikuwa una swali. Lion haupo. Maana
Sama, kuna mtu anaitwa Munda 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 hapa amesema anafahamiana na sijui anafahamiana na Dr. Furaha mpandisha, anasema.
Dr. Furaha
Anasema huyu jamaa anaitwa Munda Munda kwenye comment amesema Dr. Furaha anafahamiana naye, nipandishe please.
mimi si Munda Munda simjui, au ndio huyo aliyetekwa?
Huyu Munda Munda ndo amesema anamfahamu huyo mtu. Huyu Munda Munda naona yuko hapa juu, labda mpe mic.
Na hilo jina Tanzania la kupigia ramli Munda Munda.
Mama Tobo Tobo, sio?
Munda Munda sisi kwa Kisukuma munda ni tumbo. Mimi sijui tumbo. Saidia Wasukuma kina Nuruvasi munda, yani tumboni. Anyway, tuachane na hayo. Munda Munda karibu. Yani sisi kwa Kisukuma hapo maana nasema tumbo tumbo. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Sijui hapo mnanipata?
Tunakusikia. Kusikia.
Nanisikia vizuri sawa. Nashukuru kwa nafasi hii. Nimshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii, lakini pia nishukuru ambao mnaratibu haya. Mungu awabariki sana. Lakini nishukuru pia kaka yetu Habili kwa kuletwa na Mungu kwa wakati kama huu. Naitwa Munda Munda, lakini sio Munda, sio jina langu mimi, ila ni la ukoo. Nina jina ambalo ni official. Nitaka kuzungumzia kuhusiana na Furaha. Furaha ni mtu ambaye nafahamiana naye na majuzi tu mwezi uliopita nilikuwa na baba yake hapa kwangu. Kuna mambo tulikuwa tunazungumza, mimi ni daktari. Kwa hiyo kuna mambo nitakiwa kumshauri kwa kumsikiliza. Sasa aliyetekwa ni miongoni mwa wanafunzi wangu. Huyo Furaha nafahamiana naye kabisa vizuri, na mpaka nakuja baba yake hapa tulikuwa tumetoka kuonana naye. Sasa hii taarifa nimeipata leo. Nimeipata leo baada